Nasikia kama maisha yananicheka sasa.
Au sisi ndio tumeamua kucheza mchezo wa watu wazima bila macho.
Kila mtu ana maisha yake huku Insta. Hakuna mtu anayekwambia analia usiku.
Na ndio maana leo nimeamua kuwaita hapa. Kuna jambo nataka kuongea na nyinyi kabla haijawa too late. Sijui nitakumbukwa kama mtu alihangaika kutengeneza dunia bora, au nitakumbukwa kama mtu aliyechoka kuishi.
Wewe umekuwa ukiteseka peke yako na umetuita hapa kama tukio la mwisho.
Bro, tumekuwa tukiongelea kuhusu ndoto kila siku, lakini vipi tumeshindwa kuongea kuhusu maumivu yetu?
Kama tumekaribia kumpoteza mmoja wetu, basi tutakuwa tumeshindwa kama marafiki.
Wana ndoto kubwa, lakini kila mlango wanaobisha hufungwa. Wana vipaji, lakini dunia haiwapi nafasi. Wana moyo, lakini huzuni huwameza kila hatua. Hii sio tu hadithi yao, ni vita kila kijana anayeamini bado ana nafasi. Usikate tamaa, ndoto huchelewa, lakini haziwezi kufutika.
Leo nimeweza kuzuia kufa, ila sidhani kama nina sababu ya kuendelea kuishi.
Tutakutafutia sababu kila siku, hata kama ikiwa ni ndogo, lakini huwezi kufa kabla ya kukamilisha ile yapo yako kusaidia watu wa mtaa huu.
Na utakuwa mgeni wa kwanza kwenye live yangu kesho, lakini this time nitaongea ukweli wangu.
Na biti yangu ya kwanza itaitwa Kigogo Rooftop na ni wewe utaimix.
Wanatembea kimya, si kwa sababu hawana cha kusema, bali moyo umechoka kuamini ahadi zisizotimia. Macho yao yanaangalia mbele, lakini mioyo yao inabeba mizigo ya ndoto ambazo zimepigwa teke mara nyingi. Wamejifunza kuvumilia. Leo wanabadilishana mawazo, sio tu kama marafiki, bali kama mashahidi wa ndoto ambazo bado ziko hai.
Licha ya dunia kuwazima, ndoto hazifi. Ndoto hujificha mpaka wakati ufaao.